Ambalo ni kama ombi na ushauri kwa ndugu zangu wa TANROADS. Serikali inawaza kupunguza vikwazo na kuruhusu ubia wa private sector. Nadhani sasa ni wakati sahihi wa barabara yetu kutoka Kilimanjaro Moshi kuja Arusha kuwa ya njia 8 na kujengwa na ubia na private sector, ili tuweze kufungua uchumi wa kanda yetu ya kaskazini. Tutakapokuwa tuna barabara ya njia 8, wananchi wa kawaida wataruhusiwa kuwa na njia zao za kupita, na wale wenye haraka anayetaka kwenda kuangalia mlima Kilimanjaro apite aende Karatu, atalipia token ambayo itamwezesha kuwahi, kwa sababu huko tunakotembelea duniani kote ni jambo ambalo tunaliona linafanyika na ufanisi ni mkubwa na heshima ya taifa inakuwa imefanikiwa. Kwa sababu hiyo sasa tunaomba ndugu zetu wa TANROADS mlitazame, muone namna gani tunaweza kufanya feasibility study, kwa sababu nafahamu kutoka Maji ya Chai pale kwenda mpaka Kilimanjaro Airport pale njia panda, feasibility study nafikiri itakuwa ishakamilika. Sasa tukimaliza kutoka Kilimanjaro Airport tukafanya kwenda mpaka Moshi, itakuwa ni jambo rahisi sana kwamba na sisi kanda yetu, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kanda ya kaskazini ni wajanja na wanajua umuhimu wa muda, hawatashindwa kushirikiana na private sector ili tukitandika hapa njia 8 tutakuwa tumebadilisha na uchumi wetu utakuwa umeinuka kwa kiwango kikubwa na watalii hawatateseka. Sasa hivi tu tuna magari si chini ya malori 600 yanayopita kutoka Tanga, bado hujaweka watalii. Na mmeona nyinyi wenyewe ndugu viongozi, jiji letu la Arusha Mheshimiwa Rais kaamua kuwa jiji la mikutano. Ukiacha tu utalii, katuongezea mikutano. Sasa tunavyoongea, ujenzi unaofanyika hapa ni wa ukumbi mkubwa wa kisasa ambao Afrika Mashariki na Kati haupo, na mkandarasi yuko site, wenye thamani ya bilioni 400. Tafasiri yake tutawaona marais wengi sana wakija katika jiji letu la Arusha. Tutaona shughuli nyingi za mikutano zikifanyika katika jiji letu la Arusha, na ndio maana tunapongeza sana serikali yetu chini ya Daktari Samia na Comrade Amos Makalla ili tusukume haya mambo yaweze kubadilisha pia hata uchumi wa familia zetu.